Karibuni Munira Coastal Food. Leo nitawaonyesha jinsi ya kupika mini vitumbua vya shira. Kwa mahitaji yetu ya vitumbua tutakuwa na mchele. Mchele nimeuroweka overnight. Tutahitaji yai moja na hamira. Hii ni hamira ni 11 grams na tui zito kikombe kimoja na sukari robo kikombe pamoja na iliki nzima nzima. Kwa hivyo kwanza kabisa tutautia mchele kwenye blender. Huu mchele ni nusu kilo kwa vile vipimo vya sukari na nini. Utaona sukari ile ni robo kikombe, tumetia sukari kidogo kwa ajili tutafanya ile syrup. Na syrup basi ni sukari, kwa hivyo hatutaki vitumbua vyetu vitachafua roho. Okay, baba. Okay. Kisha tia mchele, tutatia sukari na ile iliki, kisha tutatia na hamira sachet nzima, kisha tutatia na ile yai moja. Alafu sasa kwenye tui tutatia kidogo kidogo, ikitegemea na blender lako. Mimi blender langu la saga vizuri ikiwa kavukavu. Kwa hivyo tutatia tui kidogo kidogo huku tukiblend. So tutablend polepole huku tukitia tui. Mchele wetu sasa hapa tayari, tutautoa kwenye blender. Leo niko na mtoto jikoni, tuko tunapika. Naona mchele umesagika vizuri. Tutaufinika, tutauacha paka umuke. Sasa kitambo tutaufinika, tutatengeza syrup ama shira. Kwa hiyo kwa mahitaji ya syrup yetu tutahitaji sukari na rose water. Hizi mbili tu, sukari na rose water. Kwa hivyo tutatia maji ya rose water kwenye sufuria, kisha tutamimina na sukari. Maji ya rose water tayari huwa yananukia vizuri, kwa hivyo sihitaji kitu chengine. Lakini mfano kama huna basi maji ya rose water, utatumia tu maji ya kawaida. Alafu utatia labda na arki ya iliki ama arki yoyote unayoipenda, labda kama ya vanilla ama nini, lakini mimi naipendelea arki ya rose water. Mwenyewe ukitumia pia rose water utaisikia rose water inanukia vizuri vizuri sana mashallah. Kisha tutaibandika kwenye moto syrup yetu ama shira mpaka yani iive tayari. Shira yetu imeanza kuchemka. Basi tutaiwacha ichemke mpaka ile sukari ipotee kabisa, yani haina chenga chenga. Alafu na hiyo ime reduce kidogo. Shira yetu sasa isha reduce, yani iko tayari. Tutaiweka ipoe kitambo cha mchele wetu wa vitumbua huko unaumuka. So tutaizimia na tuiapue. Shira yetu imeshapoa, na pia sasa pia vile vile Mchele wetu wa vitumbua nao pia ushaumuka. Nitatumia kikombe hichi kwa kupimia kwa sababu natumia ile pani ya mini vitumbua. Chuma changu kimepata moto. Natumia nini? Mafuta ya samli safi ama ghee kwa kuchomea. Kwa hivyo tutapakiza pakiza hiyo ghee kwenye vishimo shimo vote, alafu kisha tutatia mchanganyiko wetu wa vitumbua. Tutavigeuza. Baada ya kuvigeuza, tutavinyunyizia tena mafuta yetu ya ghee ili pia vipate kuwa na rangi nzuri upande huo mwingine. Tutaviwacha mpaka viive kote kote, kisha tuvitoe. So kila kitumbua kilichoiva tutakiingiza kwenye shira kikiwa moto moto. Sasa tutaviwacha humu muda kidogo ili vipate kunyonya ini shira. Sasa vile vitumbua viko moto, basi inakuwa rahisi kunyonya. Vitumbua vyetu vya shira tayari hivi kama unavyoviona, na ile shira iliyobakia nimeinyunyizia chini. Hivyo vitamu hivi vitumbua, ukivikata yani vyamwaga ile shira, raha tu sana. Naona vizuri sana vitumbua hivi, na pia ni vitamu. Unaweza kulia kama dessert, kabla na chai ama na chochote kile. Vizuri sana mashallah. Karibuni tena jikoni kwangu, tuandae mapishi mengine siku nyingine inshallah.